Tuko na shida kama hii maeneo ya Soweto, tuko na shida kama hii maeneo hapa hapa tulipo, maeneo ya Bullo. Kwa hiyo ni masuala ya kusikitisha sana. Watu wa Bullo hapa, hii ni ardhi kubwa ambayo iko karibu eka 85. Unakuta kwamba wamewekewa vikwazo, wameambiwa wakae siku 45, wasipolipa 2.6, wasipolipa 1.6, wasipolipa 3 million wataondolewa. Na sisi nafikiri tunatoka tunajua hii nchi yetu vile imekuwa. Watu wengi wa hapa ambao wanaishi maeneo haya wamepitia hali ngumu, na taifa lote watu wamepitia hali ngumu miaka miwili ya COVID. Leo ukimpatia mtu mdogo, ukimpatia ati akae siku 45 ama alipe 3 million ama utakuja kumvunjia, hiyo ni unyanyasaji wa hali ya juu. Na ni kila mashamba katika maeneo yetu haya ya Nyali, kila mtu anapatiwa barua. Kwa hiyo mi naomba serikali ya Uhuru Kenyatta, namuomba party leader wangu Raila Amolo Odinga, tuliingilie masuala ya ardhi maeneo yetu ya Nyali. Watu wanaumia hapa. Namuomba deputy party wangu leader Governor Ali Hassan Joho, tukuje maeneo haya tutatue hili swala. Ni masuala ya kusikitisha sana, watu wananyanyaswa hapa. Lakini mi nasema pia, nasema kwamba nawahakikishia watu hizi siku 45 zimeisha leo, lakini nawahakikishia kwamba hakuna mtu katika serikali hii ya Uhuru Kenyatta akishirikiana na rais wetu wa Azimio, His Excellency Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atavunjiwa maeneo haya. Na mimi na tena naomba watu wetu wa Nyali, naomba serikali ya Uhuru Kenyatta, naomba watu wetu wa Nyali wapatiwe title deed, kwa sababu wafanyiwe kama vile walifanyiwa watu wa maeneo ya Likoni Waitiki. Kila mtu alipimiwa, kila mtu akapewa hisabu ndogo 2,000, 3,000, 10,000 alipe, na mambo akaisha, kila mtu akapatiwa title yake. Kwani wale watu wa Likoni wana nini na watu wa Nyali wana shida gani? Si wote ni wa Kenya? Kwa hiyo twaomba serikali ije itoe amri, watu wapimiwe, serikali isimamie hii exercise, watu wapatiwe title maeneo haya Nyali. Kila mahali watu wanalia, na hawa wakifukuzwa hizi familia zitaenda wapi? Na serikali ni hii hii, nchi yetu ni hii hii, hatuna nchi nyingine, Kenya ni hii hii.
Watu wa insurance wanadai hili shamba lao, na wakatupeleka kotini. Kufika kotini kule, Ali Hassan Joho wakati huo ni mbunge, akatushika mkono vizuri, tukaendelea. Lakini juzi juzi watu wa insurance wakaja kadai kuwa sisi bwana hapa timaskota, hili shamba ni lao, na kila mtu ampewa bana ile bili yake kulipa plot kuanzia milioni 2 mpaka milioni 1, mpaka 100,000, hata room moja pia amewekewa 60,000. Mimi ni mzee wa mtaa hapa, mimi siko kwa siasa, lakini mtu yoyote anaingia Bullo kwa vile ni mtu wa serikali lazima nimpokee. Pili, twakuomba mheshimiwa, tukiwa na Saido, hii sio siasa. Watu roho zimeweka juu juu, hawali wala hawalali. Hiyo pesa hawajui wataitoa wapi. Tunakuomba Mheshimiwa Joho, wewe ndio uliotuanzia Bullo, usimame na sisi ili utukombolee hili shamba. Saido tuko naye hapa sasa inazungumza. Pia siwezi nikakataa mwanasiasa yote akija hapa kutusaidia, siwezi nikamkataa, lakini
Ningependa kusema hivi, sisi tunakaribisha yoyote ule anatakaye kuja kutusaidia. Mtu ambaye anakuja hapa na story ndefu, story mingi, we need action in the ground. Sisi ndio wenye shida, kwa sababu 45 days leo ndio mwisho 45 days. Hatujui kesho tunaamka vipi. Hatujui kama kesho tutaamka auctioneers tayari wako kwa mlango. Kwa hivyo naomba Bwana Ali Hassan Joho, we ni serikali tayari, tumekupa miaka 10 umetuhudumia, tunashukuru. Lakini kwa Bullo bado tunakulilia, kwa sababu ulituambia hapa tu relax, hakuna shida. Shida imetokea, na tuwajiuliza kwa nini shida inatokea wakati siasa inaanza. Hii shida ni ya siasa ama kutugandamiza sisi wanyonge? Kufika hapa tumechoka. Serikali, President Uhuru Muigai Kenyatta, Raila Amolo Odinga, Ali Hassan Joho na ndugu yangu Said Abdalla.
Tafadhali tunaomba, hatutaki kuchezewa raundi hii. Tunataka tusaidike na tunataka mwelekeo mwema. Kwa hivyo sisi tunachagua kiongozi ambaye atatukomboa kama wanabulo.
Wewe.
Nyumba tofauti ndio.